Hii ni hadithi ambayo ilikuwa ni fumbo ambalo mpaka leo hii Plato hatasahauliwa kwa kuweza kutumia ufahamu wake kuelezea uhalisia wa maisha na ufahamu wa mwanadamu ulivyo kwa ujumla. Ni mfano ambao kila mtu ameachiwa tafsiri yake na kila mtu atauelewa kutokana na mwanga aliyoweza kuona maishani mwake. Miaka ya zamani kulikuwako na mwanafalsafa mmoja aliyekuwa anaitwa Plato katika tamaduni za Wagiriki. Naamini wengi wanamfahamu Plato kama mmoja kati ya wanafalsafa walioweza kufundisha mengi Ugiriki na maisha yake kuheshimiwa kutokana na utambuzi wake juu ya falsafa na maisha kwa ujumla. Plato aliwahi kuhadisia hadithi moja. Hadithi hiyo alielezea kwa kufafanua maisha kwa ujumla yapoje na mwanadamu na ulimwengu. Fikiria pango ambalo ndani yake kuna watu wamefungwa tangu walipozaliwa na maisha yao yamefungwa ndani ya pango hilo, na katika kufungwa kwao wamelazimishwa kutazama ukuta uliokuwa mbele yao. Watu hao wamefungwa shingoni na nyuma, na wala hawawezi kugeuka nyuma kutazama kilichopo nyuma, lakini maisha yao wamekuwa kitazama mbele tu, na wameshazoea hivyo na hawafahamu tena kama kuna kugeuka nyuma. Nyuma yao kuna moto unaowaka, na katikati ya moto ule unaowaka muda wote, na pangoni wafungwa walipo kuna barabara inayopita kwa juu. Vile vile fikiria, kila siku kuna watu mbalimbali wanaopita, kwani barabara ile ilikuwa inakwenda sokoni. Wanapita watu aina mbalimbali, mizigo na wanyama au mifugo. Vivuli vyao vinaonekana kwenye ukuta ambao wale wafungwa wanautazama muda wote na kutengeneza aina mbalimbali za vivuli vinavyopita, na vinaonekana ni vikubwa, na wao hawafahamu chochote kuhusu kilichopo nyuma yao. Na moto ule una mwanga hafifu unaotengeneza vivuli vya vitu na watu wanaopita kwenye barabara iliyopo katikati ya mwanga wa moto na kuelekea kwenye pango la wafungwa. Fikiria maisha yao yote, wao wanaona hicho ni kitu cha kawaida, na hiyo ndiyo dunia yao. Maisha yao yote wanazaliwa wapo kwenye pango, na mpaka wanakufa wao wanatazama projection ile tu, na hawajui lolote mpaka wanamaliza maisha yao. Vizazi na vizazi vinapita na kuona hiyo ni kawaida. Vivuli, sauti za wapita njia, sauti ya moto unaowaka, lakini hawajui vinapotoka, bali hujua vile vivuli ndio chanzo. Sasa fikiria endapo mfungwa mmoja akatolewa kwenye pango, anapowekwa nje ambapo kuna mwanga wa jua na yeye hajazoea, ni lazima ataumia sana na itachukua muda kuzoea, kwani maisha yake yote na vizazi vyake vyote hakuwahi kuhimili mwanga kama huo. Atagundua kuwa alikuwa hafahamu chochote na hakutegemea kufahamu hayo. Fikiria mfungwa yule aliyefunguliwa akaamua kurudi kuwajulisha wenzake kuwa kuna dunia tofauti na hiyo. Endapo akirudi kwa pale barabarani kwa juu na kuambia kuwa jamani, geukeni, watabaki kushangaa kuwa wanasikia sauti lakini hawajui imetoka wapi, kwani wanatazama mbele, na pia watabaki kuona kivuli cha lijitu au kitu kikubwa kipo kwenye ukuta wanautazama, na vile vile hawafahamu wanaambiwa nini na nani. Hivyo tambua kuwa sauti yake itakuwa kama makelele, kivuli chake kitakuwa kama kinawakera muonekano wake, au kitakuwa kinawachanganya kufahamu ni jitu gani hilo limetengeneza kivuli, kwani hawawezi kugeuka nyuma na wala hawafahamu kama kuna kugeuka nyuma. Na pia endapo akipewa nafasi hata kushuka kwenye pango chini na kuongea nao, watamuona kama amechanganyikiwa kwa ambavyo atakuwa anawaelezea, kwani wao hawakutegemea kabisa. Na pia itawachukua muda na wao kuzoea mwanga wa nje, kwani walizoea giza, na inaweza kupelekea hata wakamuona yeye ni tofauti na wao na kumshangaa au kumtukuza. Maana yake ni nini? Mpaka leo limebaki kuwa ni fumbo, japokuwa wengi wamekuwa wakijaribu kutafsiri Plato alikuwa anamaanisha nini alipokuwa akielezea uhalisia wa mwanadamu. Fumbo hilo kila mmoja anaweza kulifikiria kivyake na kujitahidi kujitoa katika pango na kuweza kujitambua zaidi.